Mshawahi kufanya utafiti kwa nini wanaume wanakimbia familia zao? Swali langu la pili, jana kwenye mada nilisikia kuna baadhi ya familia zinafanyiwa ukatili au watoto, lakini zinapofikishwa kwenye sehemu husika inatokea baadhi ya watu wanakuwa na nguvu kiuchumi, yule aliyepeleka ile hoja yake anaonekana hana uwezo, ile kesi inakuwa inafukiwa. Hilo sijajua linakaaje. Na la tatu na la mwisho, ningependa kupata ufafanuzi kuhusu mwanafunzi anayempa mwanafunzi mwenzake ujauzito, hilo sheria limekaaje? Asante.
Asante. La kwanza umesema?
La kwanza nimeuliza kwa nini wanaume wanakimbia familia zao, mshafanya utafiti mkajua kwa sababu gani?
Okay. Siwezi kusema nimefanya utafiti. Mimi nadhani haya ninayozungumza ni kutokana na kazi zangu nazozifanya kila siku. Napokea malalamiko ya wengi. Through hayo malalamiko unaweza ukajua source ya kwa nini wanaume wanatelekeza familia. Umenielewa? Sijafanyia Dodoma tu, nimefanyia mikoa mbalimbali hapa nilihamia, nimefanyia kazi Arusha, nimefanyia kazi Mbeya, nimefanyia kazi Mpwapwa, nimefanyia kazi hapa. Kwa hiyo experience ya kazi ndio inayoweza kuniambia kwamba labda nikujibu sasa kutokana na experience na yale malalamiko nayoyapata kwamba sababu kubwa ni ipi. Sababu ya kwanza, kama nilivyokuwa naongea natoa mifano. Sababu ya kwanza inayofanya wanaume wanatelekeza familia, pindi pale mwanaume anapokuwa amepata mwanamke nje ya ndoa yake na yule mwanaume akakamatika ule upande wa pili. Sijui naeleweka? Akishakamatika kule akamwona yule ndio mtu ambaye anaweza akamsikiliza, hii familia ya huko anaiona kama sio kitu. Tena mwingine anaweza kahama kabisa, akatoa na nguo zake akahamia kule yako. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinachosababisha ni ile kupata michepuko. Tunasema sasa hivi mchepuko. Mchepuko unakuwa una nguvu kuliko familia unayoiacha huku. Lakini kitu kingine ambacho kinasababisha, hatukatai watu wanakunywa, si ndio? Lakini huyu baba yeye kazi yake akishapata hela anachowaza ni pombe tu. Hawazi kwamba kule nyumbani nimeacha nini, watoto wamekula nini. Ameshakuwa akatafuta kiko hapa, yuko tayari aende baa akazungushe round, si ndio? Azungushe round, lakini arudi mifuko tena, akirudi anaitoa kabisa hivi ili ajue hata yule mama ajue kabisa huyu amerudi hana kitu. Na mbaya zaidi, kuna wengine wakirudi wataiba hata kile mama alichokitafuta mle ndani. Akikosa huyo baba wa namna hiyo, anaanza mama fulani huwa anaficha hela wapi? Achukue ile hela mama ambayo amehangaika kwa jasho, kile kidogo kile. Yaani unakuja mtu anakuja pale anakuambia niliweka 80,000 pale afande. Huyu baba fulani karudi kabeba hata ile 80,000 niliyokuwa nimeificha pale, kaenda kunywea. Lakini vile vile huwa tunasema hivi, sababu nyingine ni kukwepa majukumu yetu au kutokujua majukumu yetu sisi kama wakina nani? Wakina baba. Kwa hiyo katika hayo nadhani sababu kuu tatu hizo ndo zinaweza zikafanya watu wakatelekeza nini? Familia yake, na akaona kwamba jukumu la kulea ni la mama, sio la kwake. Kuna Wachaga humu ndani. Nimeishi Moshi. Niliambiwa kitu kimoja kwamba wamama Wachaga ndio wanaolea familia. Umenielewa? Baba siku yake ya kununua chakula ni Jumapili tu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo baba siku hiyo kama ana hela ndo ataenda kununua nyama kama ni kilo 5, 6, 7 kaleta. Akimaliza hiyo Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, sijui lini, hiyo sio juu yake. Kwa hiyo labda saa nyingine na utamaduni labda na mila zetu vile vile zinaweza zikasababisha kwamba labda mimi sio hivyo, mama ndo aliyezoea kufanya hayo. Swali lako la pili umezungumza kwamba kama sikosea, umeniambia kwamba Mwanafunzi kumpa mimba mwanafunzi mwenzie. Unakuta labda mwanafunzi yuko form 4 kwa kiume, si ndio? Alafu yule wa kike labda yuko form 1. Au wote wanafanana. Hilo limekaa hivi. Yule mwanafunzi aliyepata mimba wa kike obviously ndo mwathirika. Sijui unanielewa? Yeye atafukuzwa shule. Yeye atafukuzwa. Lakini subiri mama, usiwe na haraka. Yeye atafukuzwa shule. Yule aliyempa yeye atashtakiwa na yeye. Lakini inategemea ana miaka mingapi. Umenielewa? Tutoe mfano, wote wako chini ya miaka 18. Si ndio? Aliyepewa na aliyetoa. Si ndio? Huyu atakuja kushtaki always kwamba ana mimba, sisi tutafungua kesi kama alivyopewa mimba na mtu mwingine. Huyu wa kiume atakamatwa kama watuhumiwa wengine. Lakini ujue kabisa akikamatwa tunarudi kule kule. Huyu amekinzana na sheria, ni mtoto. Sijui mnanielewa? Si nimezungumzia watoto wanaofanya makosa. Kumpa mimba mwanafunzi naye ni kosa. Lakini na wewe ni nani? Ni mtoto. Yule atakamatwa kitotototo, si ndio? Na yeye ana haki yake kama mtuhumiwa, si ndio? Lakini huyu ana advantage. Wakati kesi yake inaweza kuwa inaendelea, yeye anapiga shule kama kawaida. Kule shuleni hakuna swala kusema kwa sababu umempa mimba sisi wewe tuna kufukuza. Kesi itaendeshwa lakini ya kitotototo. Na mbaya zaidi kwenye sheria ya mtoto, mtoto adhabu kubwa anayopewa ni viboko au kuwa chini ya maafisa ustawi. Nimejibu? Nimejibu? Tena kwamba umerudi nyumbani. Hiyo sasa sera nyingine ambayo sasa hivi ndio imetangazwa kwamba watu wanaweza karudi baadaye shuleni. Lakini mwanzoni mtu kishagundulika una mimba, sisi tunachojua hauna shule. Na shule ikishakugundua tu wewe una mimba, watakuleta tu pale polisi. Wakikuleta pale polisi, hata kama wamekupima kule, sisi tutakupima tena kwa fomu yetu, daktari atuambie huyu ana mimba. Ile ndio itakayotuthibitishia mahakamani kwamba huyu alimpa mimba mwanafunzi kwa fomu hii, daktari alituthibitishia. Lakini ninachojua kwa mtoto wa kike anafukuzwa shule.
Changamoto zote mnazokutana nazo kule ni ukosefu wa elimu. Ombi, mnaoneje sasa muwe mnatoka mnaenda huko mnakutana na serikali za mitaa, kunaandaliwa mikutano, mnatoa hii elimu mliotupa sisi hapa walezi. Aidha kwenye taasisi za shule, kwa sababu wewe utakapokuja shuleni ukitoa hii elimu kwa wale watoto, kwanza unawajengea ujasiri. Huyu mtoto atajitambua na ana uwezo wa kujisimamia. Hata kama kuna changamoto inatokea ndani ya familia, ataelewa kabisa nifikishe wapi na haki yangu ni ipi. Naongea hivi, tunakutana na changamoto kubwa sana. Unakuta haya matendo yanafanyika ndani ya familia. Mama ana hofu, baba akiletwa kule, nani atakayelea familia? Na wengine mzazi, kwa mfano aliyoongea hapo mlezi kwamba mtoto kwenda kulala kwa jirani. Hiki mimi nakitoa ushuhuda mimi mwenyewe, ilitokea mwanafunzi huyu mwanafunzi alikuwa na ile hali sasa, akifika shule analala, anasinzia, baadaye akawa na ile hali ya kudondoka. Kumbe huyu mtoto tayari anafanyiwa matendo ambayo sio, imefikia imemwathiri kisaikolojia. Kuja kufuatilia yule mtoto nikamchukua akawa rafiki, tumekaa naye ndani kwangu, mimi nilikuwa huko kijijini tunapewa nyumba. Kuongea naye mtoto alifunguka, mwalimu, yani unavyoniona hivi, ninavyotoka nikifika nyumbani anakuja fulani, mama ananiambia kwamba mwenzio amekuja, ongea naye hapo. Mama anatoka anaenda kwa jirani. Akitoka huyo Atakuja mwingine. Alafu mbaya zaidi, kuna umbali kutoka shuleni na nyumbani. Anapotoka nyumbani anakutana na mtu mwingine, anamwambia mbona mwenzangu jana alikuja kwenu, njoo kwanza kabla hujaenda shule. Anamshughulikia tena. Kwa hiyo ikafikia yule mama nijitahidi kuongea naye, anakuja kuambia watoto wangu mimi ni wazuri sana, watu wanawaroga. Ndio inafikia hatua ya kudondoka kifafa. Nikaambia hapana. Nilipokuja kukaa naye kumwelezea, yule mama akaja akasema, mwalimu, kumbe hii kitu ina madhara. Mimi huwa naona kabisa kwamba haina madhara kwa sababu wanatusaidia. Huyu ataleta mafuta ya taa, huyu ataleta sabuni, huyu ataleta nyama siku za gulio. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba ni ukosefu wa elimu. Nimerudi hapa mjini, kuna familia, ndio hayo ulioongelea kwamba madhara yana kiuchumi. Baba amefariki, mama akabaki na watoto, mjomba anatunza ile familia. Yule mtoto wa darasa la 4, mjomba anamtendea kitendo hicho. Mtoto akiongea na mama, mama anamwambia usiseme kwa watu, kwa sababu mjomba wako ndo anatusaidia.
Wana msemo, aibu ya familia.
Usiseme kwa watu, mjomba wako huyu ndo anayetusaidia. Umeona nani anayekupa madaftari, nani anayekupa hela ya mtihani? Lakini kile kitendo cha kuwa rafiki na watoto, mtoto alitokea, mwalimu, nataka kuongea nawe. Ongea, unacheza naye nini? Siku akaniita pembeni, naomba usimwambie mtu. Nikamwambia niambie. Unajua mimi mwenzako mjomba huwa ananifanyia hivi, 1 2 3. Mjomba wako kabisa mama anasema kwamba nisiongee sehemu yoyote ile kwa sababu mjomba ndio anayetutunza. Nilijitahidi kukaa na huyo mzazi, nikaambia unakuja kumwathiri huyu mtoto. Kwanza anajenga chuki na wewe mpaka amefikia hatua ya kuongea. Wewe una uwezo wa kutoka kuitafuta hiyo hela, kama inashindikana tafuta watu wa kusaidia watu wengine, lakini sio kwa mtindo huu. Napo nikagundua kwamba ni ukosefu wa nini? Elimu. Kwa hiyo tunawaombeni mtoke
Natoka sana.
mje, basi inawezekana basi maeneo kuna sehemu zingine tujaribu kushirikisha
Natoka sana. Yaani sasa naweza tunapita sasa hivi hadi makanisani.
makanisani.
Makanisani, mashuleni, vyuoni, kwenye mikutano huko kwa watendaji tunapita sana.
Basi nashukuru sana kama
Hata